Unauza Galaxy. Very good.
Mkubwa, kwa heshima.
Asante. Habari yako?
Mzuri sana mkubwa.
Unaendelea vizuri?
Naendelea salama.
Ehe, wewe ni kazi gani unafanya?
Nafanya dawa hapa boda boda.
So any phone that comes to your shop should have zero tax. She should not tell you that now tax has been added. No. Because yeye anakuuzia, the phone is not being used. So before the phone is used, there is no tax paid. Na sasa ile tunapendekeza ni hivi. Simu ikifika Eldoret, unaenda unachukua huko ama zinaletwa?
Huwa zinaletwa.
Zinaletwa. Sasa hao watu wakishaleta kutoka Eldoret, yeah, hakuna ushuru inalipwa either Eldoret ama hapa kwa shop yako.
Ndio.
No tax. VAT utakuwa ukilipa. Hiyo ya import duty, customs duty ya 25% utakuwa ukilipa hapo wakati simu imeletwa ama zimeletwa.
Ndio.
So that's 16 and 25%. Import declaration fee ya 2.5% utalipa. Alafu railway development levy pia hutalipa. Na simu zitaletwa hapa uweke kwa store.
Kabisa.
No ushuru.
Yes.
Ni bei tu ile ya kununua ya kawaida. Umenunua, zimeletwa, no ushuru. Serikali haidai, hata haitakuwa kudai chochote.
Ndio.
Siku ile nimekuja vile sasa nimekuja kununua simu.
Yes.
Saa hizo ndio sasa ushuru inalipa.
Itakuwa sawa kabisa.
Saa zile nataka kuactivate. Si wewe ndio utanisaidia kuactivate?
Nitakufanyia setup, ndio.
Namba yangu weka 07354 inaisha na 88. Sawa. Saa zile unaweka hiyo, ushuru inalipwa.
Ndio.
Na hiyo ushuru sasa itakuwa 25%.
From the 55% to 25.
25% excise duty.
Duty. Yeah.
So excise duty kweli inatoka 10% to 25%.
Yes.
Lakini hizi zingine zote zinatolewa, zinakuwa scrap.
Scrapped. Hiyo itakuwa sawa kabisa.
Na unalipa wakati mtu amenunua, ashanunua simu.
Ushanunua.
So hiyo ndiyo tunapendekeza. Hiyo unaona ni mbaya ama ni nzuri?
Hiyo mimi naona iko sawa kabisa. Hiyo iko mzuri kabisa because I believe purchasing power itaongezeka. Alafu pia bei ya simu itapungua. Because kama iPhone, ukiona iPhone kwa site, utapata iPhone ni kama $1000.
Yeah. $1000. 130 shillings, ndio?
Yes.
Sasa hiyo 130 shillings, hiyo ndio bei ya kuuza, si ndio?
Hapana, hiyo ndio bei kwa Apple price.
Ya kununua.
Kwa Apple site.
But ikifika hapa kwa Apple, apple.com.
Sasa Apple site iko wapi? Oh, okay. So una order, unafanya order.
Tukiona ni $1000, but by the time inafika hapa simu ni kama 180,000 from 130,000.
Yes. Oh, so 130,000 ukiongeza na say 55, that's 71 plus about 130. So inakuja almost 200
Yes.
200,000.
ama 180,
180, 190, 195.
195.
Yeah.
So in short, what you are saying, simu ikiletwa na ina cost $1,000.
Ndio. Ndio.
Now sasa hii $1,000, kwanza there is import duty, the customs duty, which is 25%.
Yeah.
So $1,000 times 25% is 250. $250.
Yes.
Alafu kuna 16% VAT.
VAT. That's $160.
160 plus 250, hiyo ni 410.
410.
Quarter.
Yeah.
410.
Yes.
Alafu kuna excise duty of 10%. That's another 100. Plus 410, 510.
510.
510.
Alafu kuna hii ingine ya 2.5 na 2% import duty and
Levy.
4.5.
levy. Si tulishafikisha 510.
Ndio.
So hizo ni 4.5%. So 4.5% of 1,000 is another 4.5. So ukiongeza na 510 is $514.
Yes.
So hiyo ukibadilisha na Kenya shilling ni
Na dola.
Inakuja 66,000.
66,000.
Yes.
So 66 unaongeza kwa 130 inakuwa 196.
Yes.
Na hiyo 66,000 umelipa serikali.
Yes.
Serikali.
Already.
Unakuja unaweka simu hapa.
Ndio.
Inachukua miezi ngapi?
Mbili
Kuuza si rahisi.
Mbili, tatu.
kuuza.
Eh?
Ndio.
Haija.
Haijanunuliwa.
Ndio.
Hiyo pesa yako 66 haiko.
Haiko, sina.
Una ilishaenda.
Ilishaenda na niko na simu hapo sijauza.
Mbadi amependekeza kwa hii finance bill.
Ndio.
Hii simu yako naleta na hiyo 1,000 ya dola. 1000.
Yes.
Unaweka, hakuna ushuru.
Ndio.
Siku ile umeuzia Mbadi, ukikuja hapa nisimame pale uniuzie hiyo simu, basi utanicharge.
Ndio.
Sasa unajua you have your 1000, but you have to make profit.
Yes, sir. Sure.
But then so unasema ni 1000 because it is 25% of the customs value.
Sure.
Si 10%, si 25% of the selling price. So out of this 1000 kuna ushuru ya 25.
That's $250.
$250. So unauza simu 1250, alafu utaongeza. So if you are not making any profit, you will sell the phone at 162,000.
Sure. Yes.
Ile ingine ilikuwa 196.
Almost 200,000.
Yes. So utaweka profit yako hapa, tuseme 10 15% or 15%. So uta make your profit of 24,000. Utaongeza kwa hiyo 160, si ndio?
Ndio.
Itakuwa 184, 185.
Bei itakuwa imepungua.
Yes. Now ile ingine ni 190 something.
196 kabla sijaongeza.
Kabla hujaongeza. So ukiweka 196,000, ukiongeza 15% yako inakuja 225. So sikuwa bei itakuwa imepungua.
Bei itakuwa imepungua.
Yeah. So kama kuna watu wana resist hii, unaona hiyo ni nzuri?
Hapana, hiyo si mzuri.
Hiyo si nzuri.
Hiyo si nzuri kabisa.
So inatakikana hao watu kabla wajaongea wakuje waongeleshe watu kama hao.
Na wanafaa kusoma hiyo finance bill vizuri, waielewe, wasisikie hearsay.
Wasisikie hearsay. Correct.